SOS, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mimi ndio Ruto damu, Raila mifupa. Hii Kenya mzima. Oh, kuna kitu moja hapa, kuna Slolana amesema hapa, na mimi nashangaa hao wanaume wote, yani mtu anawadanganya tu hapo wakiona, alafu mnapiga makofi hivi. Na nyinyi wote ni Wakenya, mmezaliwa hapa na mmekuwa hizi vitu zikifanyika. Kuna mtu amesema hapa akasifu hapa President nani Kibaki. Kama kuna mtu ametuletea shida hii Kenya, ni huyo mwenye mnasema Kibaki.
Ona. Relax, order, order. Kuwe na order kidogo. Kuwe na order kidogo. Ona, tukuwe na order kidogo. Inafaa ufanye hivi. Ukiwa na swali, beba tu mkono yako, uliza swali. Mambo ya kelele tutaki. Ukiwa tuna swali hapo mahali huko, beba tu mkono, nitakupea time.
Oh, nani oya, oda oda. Hii ni bunge la mwananchi. Hii si kanisa ama si huko kwa uwanja wale watu wanapiga. Kama nimeongea kitu mbaya, si uinue tu mkono uniulize ni kwa nini unasema hivi.
Sawa, endelea.
Hii Kenya kuna mwenye ameletea watu shida kama huyo mzee Kibaki. Kwa sababu gani? Huyu Kibaki ndiye ameletea hii constitution ya 2010. Na hii ndio kitu ambayo inatukula. Na wakati ameileta na akaambiwa tumie, akasema kuja ulize
Haya, kidogo swali. Kuna swali.
Raila mfupa, Ruto damu.
Raila mfupa Ruto damu.
Raila mfupa, Ruto damu. Nakuuliza hivi, Raila mfupa, ulijua ni nani alileta katiba mpya? Aliyechangia? Ndugu yangu, tafuta historia ya siasa, wacha kukua Raila mfupa, Ruto damu, hujui siasa. Ya kwamba Kibaki katiba ambayo alikuwa anataka kubadilisha ilikuwa ni katiba ya 205 ikaangushwa.
Is it information or swali?
Hii ni swali najibu kurekebisha information na kuinform ya kwamba katiba ambayo Kibaki alikuwa anataka ni katiba ya 205 wakati waliform hii ODM.
Hii ni information. Yes.
Ndio ilikuwa katiba ambayo ya Kibaki. Hii katiba ambayo ni Raila mfupa Ruto damu ni katiba yenu na baba yako.
No, no. Wewe mbunge, withdraw that statement baba yako. So, tukue in order, order, order. Tukue na order.
Oh, wanabunge, umejua mtu hata ukiwa utaki William Samoei Ruto usiongee vitu mingi kufurahisha watu ili onyeshe ya kwamba ria ukiongea huwa ananyamaza. Mr. Kibaki, Mzee Kibaki ndiye amechangia hii shida yenye Wakenya wanapitia. Kwa sababu gani? Hii constitution ya 2010 imeletwa kwa serikali ya Kibaki. By that time Kibaki na Raila walikuwa hivi, alikuwa na nguvu ya kusimamisha hiyo kitu, akakubali kakuja, akaambiwa atumie, akasema mimi nimeipitisha, lakini wacha president mwenye ananifuata ndiye atumie. Sasa wacha niwaambie mahali shida ilitokea. Kibaki akiwa president, hatukuwa na counties, tulikuwa na kitu ambayo ilikuwa inaitwa provinces. In Kenya, Kibaki alikuwa analipa watu 8 peke yake Kenya mzima, watu 8. Wakati Kibaki anatoka, ndio kwa maana pesa ilikuwa kwa ofisi ya treasury, na ndio kwa maana wakati Kibaki alikuwa president, ulikuwa unaona hata hii barabara ikitaka kujengwa, pesa lazima itoke kwa national government ikikuja huku, na ndio kwa maana maendeleo yote akapeleka kwao. Barabara ya Konde imejengwa Thika Road kwa sababu pesa ilikuwa inatoka kwa national government direct. Ukitoka hapo pesa zilikuwa mingi, ndio kwa maana hata watoto waliletewa free education kwa sababu pesa ilikuwa mpaka wakati anatoka kwa kiti watu wanapatikana hapa kwa saloon na pesa gunia, wakina Anne Waiguru, kwa sababu pesa ilikuwa. Huyu jamaa anatoka anawacha Uhuru Kenyatta akiwa anaingia. Uhuru Kenyatta anaingia, governors 47 unataka kulipa, women representative 47 unataka kulipa, senators 47. Kazi ya senator ni nini by the way? Women representative, MCAs, wabunge wameongezeka karibu 2000 na ala bado mnasema hapa. Huyo ndio mwenye ametuletea hii shida. Wakati ametoka, pesa zilikuwa mingi, zilikuwa zinaibiwa na gunia. Siku hizi unasikianga pesa zinaibiwa na gunia. Hiyo ya kuiba na gunia iko wapi? Uhuru Kenyatta, ilifika time Uhuru Kenyatta anaye kuomba loan China, anakulipa nayo wafanyikazi. Kwa sababu wafanyikazi wako wengi na pesa ni kidogo. Bado unasifu huyo mzee hapo. Huyo ndio mzee ametuletea shida hii Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker.
Hii Kenya hata wewe sasa upewe uongoze au watu tu hawa watarudi waseme wewe ni mbaya. Juu hapa Kenya wewe ni kiongozi, unataka kuongoza Nuru Okanga, unataka kuongoza Songa Songa. Surely nyinyi hamuoni hii maneno. And sasa unataka kuongoza Nuru Okanga na unataka kumwelezea hii mpaka aelewe.
Don't be personal. Usikuwe personal kwa
Oh, nime withdraw. Kwa hivyo Mr. Speaker, mahali Ruto amefanya vizuri, wacha tu support. Nimesikia Songa Songa hapa amepiga mambo ya affordable, ati anauliza ati affordable inajengwa, wewe uko na yako. Hii Kenya yani mtu amejua tu kitu yote president alifanya, asipopata hiyo kitu ni mbaya. My friend, shida yako ni baba yako ndiye alifanya ukuwe na hiyo shida. Wakati baba ya Ruto na baba ya Raila na baba ya Uhuru Kenyatta walikuwa na grab Nairobi, walikuwa wanatafuta pesa. Baba yangu alikuwa anadaza wino lau yuko Siaya akitafuta wasichana wenye wako na haga. Kwa hivyo mimi siwezi blame baba ya mtu. Wacha baba ya mtu apate pesa leo watoto wake. Kwa sababu hii affordable housing, Mr. Speaker, mtu anaipiga. Affordable housing hata ikijengwa si lazima inisaidie. Lakini affordable housing zikijengwa 10,000 hapa Jacaranda, 10,000 houses. Hao familia 10,000 wenye wataingia kwa hizo nyumba watakuwa wamehama hapa ndani. Wakihama hapa ndani, hizo nyumba zitabaki vacant. Wakati nyumba ni vacant mingi, nini ya nyumba, value ya nyumba inarudi chini, rent inarudi chini, mtu haoni. Wakati hizo nyumba zimejengwa hapa, kuna mtu wa boda atakuja atengeneze stage hapa, atakuwa anabeba watu wakipeleka stage, si ime create job. Bibi yako anakuja afungue kibanda hapa, si atakatia wa mama mboga. We hiyo uoni, we unatumia akili kama helmet. Yangu iko wapi? Yangu iko wapi?
summarize, summarize, summarize.
My friend, mimi nataka niwaambie kama kuna president ambaye anafanya kitu yenye inaonekana ni William Samoei Ruto.
Muju.
Wacha niwaambie kwa nini.
Summarize.
Within 3 years Ruto amedeal na vitu ambaye zinaguza mwananchi wa kawaida. Kitu ya kwanza ni gani? Kitu ya kwanza ni food. Mambo ya chakula Ruto amedeal nayo accordingly. Uhuru Kenyatta,
Order, order, order.
oh, Mr. Speaker, protect me from the hecklers.
Tutulie kidogo. Wacha amalize, wacha amalize time.
Kuja ulize.
Wacha amalize. Time, time.
Wacha ulize.
Jibu swali yangu bwana Mr.
Time, watu wako wengi.
Speaker.
Wacha ulize.
Ngoja wewe nilikuwa nataka nikupe namba next time. Kuja uulize basi hii.
Sitaki hiyo namba. Sitaki namba. Mr. Speaker, niko na swali. Amesema Ruto amepea watu chakula na 95% ya watu wako hapa wanarudi kukunywa maji walale. Ni akina nani hapa wamepewa chakula?
Sawa, umeuliza swali, enda ukae chini. Mr. Speaker, Mr. Speaker. We nani, order, order, order. Nataka kujibu huyu jamaa. Umejua kulolana unajibu vizuri ndio aelewe.
Summarize, jibu alafu namba 3.
Mr. Speaker, hakuna venye mtu amekaa kwa gunia hapa tangu asubuhi mpaka jioni anasema Ruto mpee chakula. Kuna kitu moja nataka niwaambie. Wewe mwenyewe Ruto anasanya nini ngapi kwako kwa siku? Unaona watu kama hao wenye wamekaa hapa kama mimi kutoka asubuhi mpaka jioni, wacha niwaambie tu kweli. Tax yenye Ruto anapata kwangu ni kidogo hivi, na pia anaipata indirect. Mimi tangu asubuhi mpaka sasa hivi nimeshinda hapa na uji ya tena. Nini Ruto amekata kwangu? Kitu ya pili, huyu mtu sahii mvua inanyesha Kisii, badala aenda lime, yeye anatusi Ruto hapa kwa TikTok. Wakati mahindi ishatoka sahii, anakuja kutusi Ruto hapa.
Number 3. Number 3.
Nataka niwaambie hivi. Nataka niwaambie hivi nikimalizia. Nataka nimalizie. Order, order, order. Wacha nimalizie.
Summarize.
Order, namalizia. Nasema hivi. Nasema hivi. Hapa juzi juzi hapa, Mr. Speaker, unga ilikuwa bei ya juu. Na wakati upate hiyo unga, ulikuwa unaenda na mtoto wako achukue na wewe pia uchukue. Hiyo unga haikuwa inapatikana. Na unga ilikuwa imewekwa subsidy. Hiyo subsidy bado ni pesa yako. Sasa Ruto ametoa hiyo subsidy, unga at least ni cheap. Sasa Ruto ametoa subsidy. Once tu mtu asha deal na bei ya fuel. Wakati Uhuru Kenyatta ulikuwa tunaambiwa ati vita iko sijui Ukraine. Sasa hii na ilikuwa na subsidy. Sasa Ruto ametoa subsidy, bei ya mafuta iko chini. Wewe ukiwa hapa tafuta pesa, enda hapa Murang'a, nunua cabbage kuja uuze hapa ili upate pesa.
Number 3.
Na kama una hiyo income, tafuta ndoo ya white.
Najua wewe huwezi maliza kuongeza.
Kesho rauka marikiti, nunua melon moja, katakata uzie hawa.
Asante.
Ukirudi kwa nyumba uko na kitu ya watoto wanakula.
Wewe najua huwezi maliza kuongeza hii.
Kazi mtaani pia ameleta.
Kenyo.